Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia rehema ya uhai na kufika hapa muda huu tunaongea. Pia vile vile tunawashukuru viongozi wetu kwa jinsi ambavyo wanatuwezesha. Tumemaliza mechi juzi pale Mbeya, lakini tumesafiri usiku ule ule, tumefika hapa jana. Alhamdulillah, tumeamka asubuhi ya leo kufanya stretch kidogo, kuangalia hali za wachezaji. Wachezaji wote wako vizuri, kikosi kilichosafiri nacho kiko tayari kabisa kwa mchezo wa kesho. Jioni ya leo tutakwenda kiwanjani kuangalia kufili uwanja, lakini pia vile vile tunaendelea kuwajenga wachezaji kwa sababu muda wa preparation, nasema kwamba kuna mambo ya kifiziki tutafanya, hakuna, ni recover, lakini kuwatengeneza hamu ya mechi siku ya kesho. Kingine ni kuwajenga kisaikolojia, match analysis, mazuri tuliyofanya katika mechi iliyopita, lakini yale ambayo tupa changamoto tuwaelekeze wachezaji ili yasiweze kujitokeza katika mechi ya kesho. Kama nilivyozungumza awali, tunaiheshimu JKT kutokana na technical staff yake na wachezaji wake, lakini pia na sisi vile vile siku zinapozidi kwenda katika dirisha dogo tumeingiza experienced players. Sasa ukiangalia mchanganyiko wa wale experienced player na hawa tuliokuwa nao awali, tunaona sasa hivi tunaanza kupata positive, uelekeo wetu unaanza kuwa mzuri. Changamoto bado tunazo, tutajitahidi zile changamoto tulizo nazo zisijirudie, lakini ule ubora tulionao tukaufanye maradufu kutokana na timu tunayokwenda kukutana nayo. Hatutakiwa kuidharau hata kidogo. Kwa hiyo tunajua uhitaji wetu sisi na pia uhitaji wa ile timu. Tutazingatia mbinu, tunamjua mwalimu Amadi ni katika makocha bora Tanzania ambao wana mikakati mingi sana, na sisi tumekuwa tukiwafuatilia. Najua sisi tunapocheza watu wanatufuatilia na sisi tumewafuatilia. Kwa hiyo tutajaribu kutumia weakness walionayo, lakini pia vile kujiprotect na ile strength walionayo. Kwa magolikipa tu peke yake, hata kuna madefender katika timu yetu wanakuwa na hizo individual mistake ambazo zinatukosti. Sisi kama walimu ni kazi yetu kila siku kuongea kila changamoto inapotokea. Iwe tumeshinda, hatujashinda, lazima tuangalie mazuri tuliyofanya katika mechi, tuyafanyie kazi tena, yaendelee, na yale yenye changamoto lazima tuyakemee. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu. Magolikipa wote katika timu yetu mpaka sasa hivi wameshawahi kufanya mistakes, lakini hatuachi, tunaendelea kuwaelekeza. Tuna imani kwa jinsi ambavyo na wenyewe wanaona mahitaji ya timu ilivyo, itafika sehemu watakaa, watatulia, kwa sababu tunaendelea kusema nao. Kwa hali tulionayo, sidhani kama kuna mtu anaweza akafurahi. Hata hiyo faraja tulioipata juzi katika mechi ya Prison bado sisi haitutoshelezi. Hatuwezi kuwa na furaha pamoja na hiyo ulozungumza wewe na hizo takwimu, kwa sababu kila mtu anafahamu pale tulipo kwenyewe katika nafasi ile pale. Akishinda tu mtu waliopo chini yetu, kuna watu wana michezo pungufu kuliko sisi. Aki plus point 3 anapita juu yetu. Mwingine akitoa sare anapita juu yetu. Kwa hiyo hilo jambo tunalifahamu, hatuwezi kukaa katika muda wa kurest, ila hatuja panic. Yaani tumetulia, tunafanya kazi, huu ndio mpira unavyotakiwa. Ligi ni ngumu, hakuna timu dhaifu hata moja. Kwa hiyo kila wakati ni kujipanga na utulivu, kuwa makini, kuwaelekeza vijana na wenyewe wasipanic, watulie, maelekezo wakayatekeleze uwanjani kwa 100%. Wakifanya vizuri, wakizingatia, pale sisi tutatoka. Hatujafurahia tu sehemu tuliopo. Tunawashukuru kwa sababu wanatupa ushirikiano, wanatupenda. Tumekuwa na nyakati mbovu, lakini wamekuwa wakitupa moyo. Kila siku wanatupigia simu baadhi ya viongozi wengine tunatembea nao tunao, lakini wale wabakia nyumba kule nyumbani wanatupigia simu, wanatupa moyo, msikate tamaa, ndio ligi ilivyo. Watulizeni vijana, tuna timu nzuri, tuna vijana wazuri na mchanganyiko uliopatikana sasa hivi, wana imani kwamba tutafanya vizuri. Basi na sisi tunaendelea kupambana. Tunaomba waendelee kutuombea dua wenye nafasi ambao wako hapa mjini Dar es Salaam, tunawakaribisha kwenye mechi waje tushangilie, lakini tuko nao na tunawapenda, tutajitahidi kuwapa faraja.